Mambo vipi mtazamaji wa Ajira Zetu TV? Leo nataka nikujuze mambo muhimu ya kuzingatia wakati wa usaili au makosa ambayo hutakiwi kufanya kwenye usaili wa kazi au kwenye interview. Namba moja ni kujiandaa vizuri. Kujiandaa vizuri kwa kupitia maswali ya kazi husika kabla ya kuingia kwenye chumba cha usahili. Hii itakujengea uwezo wa kujibu maswali kwa kujiamini na uhakika. Unaweza kujiandaa kwa kupitia CV yako kwa sababu unaweza kuulizwa maswali kulingana na kile kilichoandikwa kwenye CV yako, au ukajiandaa kwa kupitia maswali ya kazi husika siku moja kabla ya usahili ili kujengea ujasiri wakati wa kujibu maswali yako. Na namba mbili, epuka kuvaa mavazi yasiyo rasmi. Mavazi yasiyo rasmi nikimaanisha kwa mwanamke, epuka kuvaa nguo fupi zaidi zitakazoonesha maungo yako ya mwili kwa kuachia mabega au nguo zilizokata mikono. Na kwa mwanaume, epuka kuvaa suruali za kuchanika chanika, kwa jina lingine wanaita crazy jeans. Vaa suruali yako nzuri, ikiwezekana vaa suruali ya kitambaa. Epuka mavazi yasiyo na maadili au yasiyoruhusiwa sehemu ya kazi. Na namba tatu, epuka hasira. Kuepuka hasira kwa maana usithubutu kuingia kwenye usaili ukiwa na hasira. Kama haupo sawa, jaribu kujiweka sawa na kutoa hasira, kwa sababu wakati mwingine utaulizwa swali la kichokozi na utahisi unafanyiwa dhihaka. Dhibiti hasira yako na jibu swali husika bila kukasirika. Na namba nne, kuwa makini na matumizi ya lugha za ishara na lugha za mwili. Kwa mfano, unauliza swali unajibu kwa kutumia miguno, kutikisa kichwa au kunyoosha mkono au kidole kwa ishara ya kukataa. Na namba tano, epuka matumizi ya simu ukiwa kwenye chumba cha usahili. Simu itakupotezea umakini na kuto kujibu maswali vizuri. Pia sio sahihi kuchezea simu wakati mpo kwenye mazungumzo muhimu hasa ya kazi. Hiyo itakuondolea usikivu wa maswali unayoulizwa. Na namba sita, epuka kutoa maelezo mengi yasiyohitajika. Mfano, umeulizwa swali, umesoma chuo gani? Ni vyema kutaja jina la chuo husika moja kwa moja na sio unatoa maelezo kwamba umesoma na watu maarufu au umesoma na watoto wa viongozi. Hiyo itakutoa nje ya mada husika na lengo la swali uliloulizwa. Na namba saba, epuka majibu mafupi. Unapokuwa kwenye usaili, achana na majibu mafupi ya ndio au hapana. Hakikisha unapoulizwa swali, jaribu kutoa maelezo hata kwa ufupi. Swali lako litalazimu kujibu ndio au hapana, basi jaribu kutoa mifano ya swali husika kuonesha una ujuzi mkubwa zaidi na unajua mambo kiundani na unauelewa wa jambo. Na namba nane, usioneshe udhaifu wako. Kama umeuliza swali nini udhaifu wako katika kazi, basi jaribu kutumia udhaifu wako kujibu kama fursa. Na kama utalazimika kutaja madhaifu yako, basi unaweza kujibu kwamba nina haraka ya kumaliza jambo au kazi yangu naifanya kwa pupa ili niweze kumaliza kwa haraka zaidi. Ni vyema ujikite kuelezea mafanikio hasa kama umewahi kufanya kazi sehemu nyingine, na kama haujawahi basi jaribu kuelezea jinsi gani utakavyotekeleza majukumu yako na mbinu utakazotumia kutekeleza majukumu yako kwa ufasaha. Na namba 9, jibu swali ukilenga maeneo unayoyafahamu zaidi. Epuka kutoa maelezo ambayo huna uhakika nayo au kuelezea kitu ambacho huna ujuzi nacho. Na mwisho kabisa, kama ukipewa nafasi ya kuuliza maswali, usiulize maswali nje ya ajira yako uliyoomba. Epuka maswali yatakayokufanya uonekane mbinafsi au maswali yatakayompa mwajiri wako wasiwasi na wewe. Mfano, mkiniajiri mtanipatia usafiri, gari au nyumba. Au unamuuliza mwajiri kwamba nini siri ya watu kusifia huduma zenu. Hiyo itampa wasiwasi na mashaka kwamba umekuja kuchunguza ufanyaji wao wa kazi. Ni vyema ukauliza swali kama lini nitarajie majibu ya usaili huu. Basi hayo yalikuwa mambo muhimu ya kuzingatia wakati wa usaili. Usifanye makosa haya ukiitwa kwenye usahili wa kazi. Naam, basi kwa maoni zaidi weka komenti yako hapo chini, bila kusahau kusubscribe katika chaneli yetu kwa habari na matukio ya kila siku.